Mwenye anajiita kijana wa Mau Mau ama Kingpin wa Mount Kenya hajabeba interest zetu katika fikira zake ama katika matendo yake. Nasema hivi kwa sababu gani? Gachagua amekuwa anajiita kingpin na amekuwa yeye ati ni anajiita shareholder mkubwa wa serikali ya Kenya Kwanza, lakini sisi watu wa Mount Kenya tunaumia bado akiwa pale, na mimi nakuja kusema hivi leo nataka Uhuru Muigai Kenyatta na asikie, tunataka kubebewa interest na mtu anajua Mount Kenya vizuri, si mtu ambaye amekuja Mount Kenya juzi. Gachagua si mzaliwa wa Mount Kenya na si mtu wa Mount Kenya. Gachagua hata watu wanajua yeye ni kijana wa Moi. So sisi tunataka Maina Njenga atubebee interest. Huyu mzee anaitwa Gachagua aliweza kupewa mambo ya majani chai, akapewa mambo ya kahawa na maziwa. Hadi wa leo mkulima wa Mount Kenya anaumia akiwa anasema ako na mtu anamshikilia kwa serikali. Mambo ya BBI Gachagua aliweza kupiga na sisi watu wa Mount Kenya hatukupata manufaa hata moja ya BBI. Tulikuwa tuongezewe vitu hizo constituencies. Na ukiangalia tulikuwa tuongezewe constituency, lakini by hii reforms inaitwa ya IEBC inakuja kuchukua constituencies nyingi za Mount Kenya. Kwa mfano kuna constituency inaitwa Gashoka, sorry, inaitwa Siakago iko Embu. Kuna ingine inaitwa Mukurweini, kuna Othaya huko ni Nyeri, Murang'a kuna ingine inaitwa Kangema na Mathioya. Zote zinakuwa maji juu hatuna ile threshold ya IEBC wenye unaitisha. Na ukiangalia maeneo zingine za Rift Valley wanaenda kuongezewa constituencies, na hii kitu ilikuwa imezungumziwa katika BBI, tulikuwa tuongezewe constituency. Kwa mfano Murang'a tulikuwa tupate constituency nyingine extra ambayo tulikuwa inaproposiwa side ya Makuyu, lakini mtu alikuja kupiga BBI ikatupo tukaponyo hii chakula tukaponyolewa katika mikono ni Gachagua na praise and worship yake team ya Samoei Ruto. So ukiangalia mtu kama Gachagua hajabeba ile interest ya mtu wa Mount Kenya katika mikono yake, na hiyo ni shortcoming tu kidogo. Ukiangalia mtu kama Maina Njenga hivi in 2007 wakati tulikuwa tunapigwa, yeye mwenyewe aliweza kuzuilia watu wetu wa mlima waziuliwe pale Rift Valley. Juzi alikuwa anashikilia mambo ya BBI. So huyu mimi tunaona kwa nao yule mtu ambaye anaweza shikilia interest ya mtu wa Mount Kenya, wacha tumuite Maina Njenga na tumpee deputy wake, na hii deputy tutapea mama ambaye ameshikilia watu wa Mount Kenya, anaitwa Wamuchomba, kwa sababu huyo mama tumeweza kumuona. Na kwanza ni kushukuru watu wa Githunguri walichagua Iron Lady wakatupelekea katika bunge. Mtu Wamuchomba ndiye wakati wa finance bill ambayo inafinya sahii Kenya katika mlima Kenya, huyo mama ndiye peke yake aliweza kushikilia na Wakenya wengine, akasikia kilio ya Wakenya na akaenda akavoti hiyo no. So tukienda kupea Maina Njenga ukingship, Uhuru Muigai Kenyatta na kusudi hivi huyu mama umweke katika line up ya Maina Njenga, kwa sababu huyo madhe ametubebea na namshukuru sana Wamuchomba. Huyu madhe ametushikilia mambo ya kutupigia sisi Wakenya wadogo wadogo. Jambo ingine ni kwa Wakenya wetu wote. Saa hii tunaona kila mtu ameweza kufinywa na cost of living, ama kwa hali nyingine hata una kitu kwa mfuko. Wakati William Ruto alikuwa anaingia katika serikali, alituambia ama alikuwa anafanya kampeni akisema atakuwa anatuweka pesa kwa mfuko, lakini kinaya na matamshi yake ya hapo awali atakuwa anatuweka pesa kwa mfuko. Saa hizi kila Mkenya anatolewa pesa katika mfuko yake. Saa hii hata ukiangalia huko hapa Nairobi hakuna, na huyo ndiye alikuwa mtu wa mstari wa kwanza. Na mimi nahurumia sana mahawkers na watu wetu wa bodaboda. Wakati wa kampeni watu wa bodaboda walikuwa wanatumiwa, walikuwa wanapewa reflector. Wanasiasa wa UDA walikuwa wanabebwa na watu wa bodaboda, walikuwa wanabadilishiwa hadi maiti katika maviti zao kubwa kubwa. Saa hii huyo kijana wa Na bei ya juu ya mafuta, hata wengine wako na maroons. Huyu William Ruto ameamua mtu wa bodaboda aende nyumbani. So mimi naambia Wakenya hivi, tunaweza vumilia hali kwa sababu tukienda maandamano, hawa watu wanatumia maandamano kuua watu. Tuvumilieni hali ya William Ruto. Na juu mimi najua 2027 William Ruto hatashinda juu hata 2022 yeye ni kuiba aliiba kura. Naambia Wakenya hivi, kuna mtu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. By 2027, na nasema hivi nikiaddress Wakenya wote, tunasemanga Kibaki alikuwa president mzuri, lakini kila mtu anajua hata katika familia ama katika family setup, hata ukiona familia imeenda vizuri sana, kuna ule mtu ameshikilia familia. Tunaonanga tu pale juu, tunasema hiyo boma ya mzee fulani, lakini kuna ule mama madhi anakuanga ameshikilia. Watu tunasemanga Kibaki was the best president, lakini kitu moja Wakenya wasemangi, wakati Kibaki alikuwa the best president, Kalonzo Musyoka alikuwa pale kama deputy wake ama vice president. So mimi niko na imani na Stephen Kalonzo Musyoka, ako na ile foundation ama ako na ile ujuzi, ako na ile wisdom walikuwa anatumia na mtu anaitwa Mwai Kibaki. Wakati wa Mwai Kibaki tuliona watu wanasemanga hata iko kulikuwa na smooth running of the government, na mwenye tu alitolewa na Kibaki alikuwa gentleman, na mwenye tu alitolewa katika serikali ya Kibaki akiwa mwizi ni William Samoei Ruto. So ni kumaanisha wakati wa Kibaki, Kibaki alikuwa mtu mzuri. Mwenye aliona tu akiwa na makosa katika serikali yake ni William Samoei Ruto juu ya wizi wa mahindi. Kalonzo Musyoka alikuwa pale, wakatengeneza serikali. So naomba hivi wa Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka is a sure bet. Hatujaisikia Stephen Kalonzo Musyoka na sana ya wizi kama William Samoei Ruto. Sasa hivi tukianza kuongea mambo ya William Samoei Ruto na corruption, tutazungumzia kuanzia saa hii asubuhi hadi jioni. So mimi ninaomba Wakenya hivi, Stephen Kalonzo Musyoka is a sure bet. Lakini mimi hata tukuwa tunashika Stephen Kalonzo Musyoka mkono ama tukitaka kumuendorse, nampea condition moja: wacha deputy atoke Mount Kenya. At this time tutatoa mtu anaitwa bureaucracy Mount Kenya. Hatutaweza kupea mtu atakuwa na kasoro kutoka Mount Kenya. Hatutapeana tapeli. Gachagua yeye ni tapeli na alitapeli watu wa Mount Kenya wakaingia katika urafiki ile naweza ita urafiki wa mbuzi na fisi ama mbweha. William Ruto ni mbuzi ambaye ni mbweha ambaye amejiweka ngozi ya kondoo. Huyu ni mtu ambaye anachukia Wakikuyu. Hata si mara moja ameweza kushikana kwa media yeye mwenyewe akisema wao hawananga deni na Wakikuyu. Na mimi najiuliza swali moja. Sisi tunaambianga tuko na deni ya watu wengine. Juu Uhuru Kenyatta alisema 10 yangu na 10 ya huyu. Lakini huyu tunaambianga tumshikilie. Ni William Ruto ndiye alituulia watu wetu, watu wa Kikuyu waliuliwa pale Rift Valley, wengi sana waliuliwa Rift Valley, na yeye ndiye alikuwa the root cause ya watu wetu kuuliwa. Hadi wa leo hivi hata hajai pata aibu akuja kusema juu aliiba kura zetu za Mount Kenya, aambie wa Kenya, aombe wa Kenya msamaha, aombe Wakikuyu msamaha, aseme ni yeye alituua. Sasa hivi William Ruto ametua physically na anatua katika uchumi. Ukiangalia mahawkers wengi hapa Nairobi wanakuanga ni Wakikuyu. Ukiangalia ni by the way ni kinaya sana ati William Ruto anaweza simama Western aseme amepatiana macartels mambo matatu, anawaambia waende mbinguni ama wasafishe ama waende wapi, na wakarudisha hizo pesa. Alafu tena akacaution watu wa sukari na akaweza kuwabailia out their loans kwa katika hizi my industries. Lakini pale Mount Kenya sisi wenyewe tunang'ang'ana na maloans za kahawa, na sasa hivi unapata kahawa yetu hata hatuwezi uza hata kilo moja shilingi hata 60. Uhuru Kenyatta alituachia ikiwa 120. Makadamia sasa hivi inacheza huko na vijana huko town. Na hujaisikia William Ruto akisema atashughulikia hiyo mambo na atapea macartels mambo tatu. Lakini Gachagua ambaye aliweza kupewa ile mambo Anakuja anatuambia hadharani ameshindwa na mambo ya cartels. Na mimi nashangaa sana kwa nini Wakenya na watu wetu wa Mount Kenya waweze kupata amani na mtu ambaye hana interest na wao. Gachagua is not our own. Na mimi narudia hivi bila woga. Inasemekana Gachagua ametoka Rift Valley. Na jana na juzi pia ameweza kupatikana media akisema yeye ako na damu ya huko. So ni kuashiria kwamba huyu si mtu wa Mount Kenya ambaye anatubebea interest. Namba ya tatu nikimalizia, nataka kuomba viongozi wa Mount Kenya. Juu nyinyi ndio mmekuwa praise and worship team. Mnasema sijui miaka 10 ya Ruto, Gachagua aendelee na hiyo ingine. Nimeweza kuona pale Western Region ama Western Province, majority leader wa Senate, I mean majority whip wa Senate ambaye anaitwa Boni Khalwale ameweza kupiga Gachagua hadharani akisema yeye ameanza kiburi na 2032 hawataweza kumshika. Pia nimeweza kusikia mbunge wa Lugari akisupport anaitwa Nabii Naboya akisupport hiyo mambo. So ni kuashiria Gachagua wetu ama Gachagua wa Mount Kenya, yeye ana ushawishi kidogo, wanasema ni an experience. Nimeweza kuona kitu an impending danger kutoka huko nje. Na namba 2, mjue Gachagua aliingia hii serikali bila condition. Kumbukeni wakati wa Uhuru na Ruto. Ruto aliingia pale akapewa serikali nusu. Sasa Gachagua tu amekaa pale chini, anaona watu wa Mount Kenya hata wengine wanatolewa. Sasa hivi Moses Kuria analia, anasema na utaisikia hivyo na mkali. Moses Kuria sasa analia akisema sijui anataka kuuliwa, sijui kuna watu wengine, na ana point tu Gachagua. So Gachagua ako pale tu ajaze mfuko yake aende nyumbani. Gachagua ana interest ya mtu wa Mount Kenya. Juzi pia pale badala ya aende akazikanishe ma MCAs wa Meru, tumesikia Gachagua mwenyewe akitamka maneno akisema watu wa Meru wacha waachwe na mambo yao. Gachagua mwenyewe badala asikanishe watu wake ambao wanasema yeye ndiye kingpin, anaenda na support mama atolewe katika Senate. Na ukitaka kujua na huyu madhi na Kawira Mwangaza, His Excellency the Governor of Meru amekuwa among the best governors in the whole country. Amekuwa opposition among the 10 best governors in the country. So ni jambo la kushangaza sana. Hata Gachagua mwenyewe ana support huyo madhi aende nyumbani. Utaisikia hivyo Rift Valley. Ile kitu ilitokea Rift Valley, William Ruto aliweza kuwakomesha hadharani through microphone, hata bila kuwaita hapa Nairobi ama bila kuwasama. Aliweza kuwakalisha tu through media na hiyo mambo ikaisha. So Gachagua, na hii vita unasikia Mount Kenya sijui ya impeachment, hata Kiambu imekuwa hapo. Hii mambo ni njama ya ubambe dume ambao Gachagua yeye mwenyewe hata hajui inaendelea namna gani. So nataka kuambia wabunge wetu ama viongozi, mtu anajiita kiongozi kutoka Mount Kenya Region. Hii si wakati wa kuwa ati nyinyi ndio mna support everything. Hata kama Ruto akikohoa hivi, Ruto akikunywa maji, nyinyi wenyewe ni kupiga makofi mkimwambia anafanya kazi mzuri. Hakuna haja ya kusupport mtu ambaye hana interest zetu. William Ruto is a conman ambaye alikuja Mount Kenya na mlango ya nyuma akituambia yeye ameokoka zaidi kushinda wengine. Anazunguka Mount Kenya miaka mingi na hakuna kitu atatufanyia. Na mimi na nikasikia tena mbunge mwingine akituambia bei ya mafuta imepanda juu, tutafute another means ya hata tutumie gas. So nyinyi hamnaga solution, nyinyi wenyewe mnikusupport hivi. Wacheni tuone mtu mwenye anachapa, anaambia Rais William Ruto, nitamuita rais kwa leo, mwenye ataambia Ruto unafanya hapa vibaya, fanya hapa vizuri, otherwise you don't deserve to be in position of power. Kama nyinyi mwenyewe kazi yenu ni kupraise and worship. Hatukumtuma kupraise William Ruto, hatukumtuma kupraise William Ruto. Na pia naambia masenators wetu, tunajua tuna makasoro mingi sana katika county government. A county government like Kiambu iko na shida, lakini senator wa Kiambu ama Murang'a hatujaisikia tena hata aki oversight the county assembly without involve, kama si matusi kwa media. Tuacha tuone the Process yenyewe. Viongozi wetu si kuzunguka mkipraise William Ruto. Wacha tumwambie kama mambo ni mabaya ni mabaya. Sasa hivi Wakenya hata wengine wanalala njaa. Issue ya employment imekuwa juu zaidi katika hii serikali, na nyinyi wenyewe mnakuwa kila kitu tukisema cost of living imeenda juu, mnatuambia mlipatia na fertilizer, wacheni tukule ugali, sijui nini. The cost of living wacha ikuwe kitu deliberate, wacha tupate William Ruto akienda nje sana anatuambia analeta kitu, lakini hadi for now hatujaona kitu William Ruto analetea Wakenya, leave alone kutuambia kuja kujisupport. Ujue William Ruto kitu anajua kutumia sana ni media. Anatumia media kujitetea yeye mwenyewe. Akifanya kitu mbaya anakuja tena kwa media. Gachagua na yeye anasema anapiga zile media. Na ni jambo ya kusikitisha sana kusikia a whole deputy president akipiga media. So naambia Wakenya hivi ama viongozi wetu wa mlima hivi, wacheni sisi tusikue praise and worship team ya huyu jamaa. Huyu jamaa ni wa kukuja na ana future na watu wa Mount Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.